Vanila ni zao ambalo lina a very small market, yani lina eneo dogo sana soko lake, ni niche, yani ni zao, ni kama pareto. Unaona pareto, sisi Tanzania ni wa pili kwa uzalishaji duniani, lakini ukiuliza quantity ni ngapi, ni tani 2000, 3000. Anayeongoza duniani pareto anazalisha tani ngapi? Anazalisha tani 8000. Kwa hiyo vanila zipo nchi ambazo zimeshapiga hatua sana duniani zinazofanya vizuri kwenye zao la vanila. Na vanila ilipanda bei hapa kama miaka miwili mitatu baada ya nchi kama Madagascar na zingine zilipokumbwa na vimbunga, kwa sababu wao ni wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo na sisi kidogo ikatupa platform ya wakulima wetu kupata bei nzuri. Kwa hiyo bei ya 1,500,000 haipo duniani. Bei ya 500,000 haipo duniani. Kumekuwa mara nyingi watu huku kwenye mitandao kuna kile ambacho mi huwa naita kilimo cha WhatsApp na Instagram, kwamba mtu anakaa leo anasema leta milioni 10 nikulimie vanila Njombe, alafu wewe unatoa, kesho unaenda kutembelea shamba unakuta kuna kakibao kameandikwa Hussein Bashe. Ukiondoka akienda Ulega naye ni kashamba kale kale kanawekwa kibao kimeandikwa Ulega, alafu unaambiwa unajua vanila Zanzibar inauzwa milioni, milioni 500,000, milioni 2. Kwa hiyo kuna hizo promotions zinaendelea. Kwa hiyo plea yangu kwenu vyombo vya habari ni vizuri kidogo kutusaidia sisi upande wa serikali kupeleka taarifa ambazo ni sahihi kwa wakulima. Lakini tunacho kiwanda kidogo kiko Kilimanjaro ambacho kinachakata vanila. Na sasa hivi serikali tumeamua ili kuondoa tatizo la wakulima wa vanila walioko mkoa wa Kagera. Tumeshaongea na yule mwekezaji anayefanya extraction aliyoko pale Kilimanjaro, tunampa ardhi ndani ya kituo chetu cha utafiti cha Maruku ili aweze kuweka kiwanda kidogo cha kuchakata vanila pale, badala ya wale wakulima wa Kagera kukutana na madalali wa katikati wanawaambia kusanyeni vanila, tunaenda kuangalizieni soko sehemu ya pili. Kwa hiyo serikali iko kwenye hatua za mwisho. Lakini vanila kwa wakulima wa kahawa na mazao kama hayo ndizi, kwetu huku ni supplementary crop. Kumekuwa na kauli mbalimbali zilizotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusu bei ya pamba. Kwanza ni vizuri sote tukaelewa kwamba zao lolote la kilimo, sisi kama nchi ama kama mzalishaji una uwezo wa kucontrol quantity na quality. Hivi ndio variable ambazo una control nazo 100%. Variable zingine zinakuwa ni global variables kwa sababu mnazalisha, mnauza kote duniani. Sasa mwaka juzi, na nitawapeni trend kidogo ya bei ya pamba kwa miaka michache, na ni vizuri nitumie platform hii na nyinyi wanahabari kuwaambia wanasiasa wenzangu, agriculture is not politics. Yaani hii sio siasa, ni maisha ya watu, ni shughuli za kiuchumi za watu. Nimechukua takwimu za toka mwaka 2012 za bei ya pamba na nitawapa takwimu za bei ya pamba mwaka huu Tanzania na nchi zinazozalisha pamba. Mwaka 2012 mkulima aliuza shilingi 660 kwa kilo moja. Ikapanda ikawa 700, ikawa 750, ikawa 800, ikawa 1000, ikawa 1200, ikawa 1100. Na hii pamba tunayoiongelea ni ile raw iliyoko shambani, sio lint ambayo tunaiuza nje. Ikawa 1200, ikashuka mwaka 2020, 21 ikawa 850. Mwaka 2021, 22 ikawa 1200. Mwaka jana baada ya COVID pamba ilipanda bei mpaka wakulima sisi ndani ya nchi yetu tukauza shilingi 2000. Na sasa hivi tunauza 1060.